Kwanza wamheshimu Harmonize, jambo la kwanza, kwa kile ambacho wamekifanya kwao, kwa sababu what I believe hata kama ana kasoro zake, yapo ambayo wameyapata kidogo kutoka
Alishawahi kusema kwamba kwenye wimbo wake ule ambao alikorofishana na mrembo wangu Kajala, akasema japo nina mabaya yangu, lakini najua ukiyatafuta mema yangu utapata. Unaingia hapa.
kabisa, so ana mema yake. So lakini hawa wanaonyesha kabisa wamechoka. Inawezekana kuna matendo ambayo ama tabia ambazo anazo Harmonize haziwafurahishi watu ambao wako karibu yake. Kwa kuthibitishia hilo, kwa muda mfupi sana watu wengi sana wanaondoka kwake kwa muda. Sisemi sehemu zingine hawaondoki, wanaondoka, lakini kwa muda gani? Angalia interview ya watu kuondoka. You understand? Ndani ya mwaka huu mmoja wameondoka watu wangapi? Kondegang almost kama sio watatu.
Of course nikipiga mahesabu haraka haraka na namuona Country Boy, Country Wiz, namuona pia wengine ni kawaida, lakini naweza nikasema Country Boy tu official ndo ambaye inaonekana, ila kuna tetesi pia zile za CHEED kung'oka na KILLY kung'oka, na kuna tetesi pia za Ichibaba kung'oka kwa hili ambalo linaendelea.
Sasa hizo sio tetesi, confirmed.
Ba tuna confirm vipi na wewe bwana?
Ndio Mr. Pimbi hapa na confirm. Watu wataanza kusema una confirm wewe ndo Harmonize. Na confirm they are out.
Mimi mwenyewe sitaki kuconfirm Mr. Pimbi, unaniaminisha vipi kwanza mimi hata kabla mwana Has_Billion nikuamini?
Sasa sisi tuna connection zetu mjini hapa.
Ushaziona za ndani kabisa.
Tuna network yetu tu, tuna antena zetu tumezitega zinanasa mawimbi.
Kwamba atakuwa ameondoka. Not atakuwa ameondoka.
Wameondoka wengine bado tu masuala ya kimkataba inabidi yawekwe sawa ili sasa watangaze official kwamba tumeondoka. Huwezi kutangaza bila sababu wote walioingia waliingia kwa mkataba. Ukitoka lazima utoke kimkataba. Kwa wengine wote wako kwenye, naweza nikasema wako kwenye process ya kumalizana kimkataba.
Hivi inawezekana mwanamuziki akawa ameondoka sehemu na ikapita miezi 3 au 6 watu bila kujua kama ameondoka, sababu labda kuna project ambazo zinaendelea kuachiwa ambazo alikuwa ameshazitengeneza
Yeah, inawezekana. Na pia hilo linawezekana ikiwa bado kuna hatua za kimkataba ambazo zinatakiwa zifuatwe. You understand?
ambazo nakuta hazijakamilika bado.
Kabisa, ambazo unakuta bado hazijakamilika. Harmo wakati anatoka WCB hakuamka hapo hapo afu akasema naondoka. Never ever. Ila sisi ndo tulisikia kwamba hapo hapo naondoka. Lakini naondoka kwa Harmo WCB ilianza muda.
Ni process ambayo ina zaidi ya mwaka na miezi.
Of course, yalianza mazungumzo baina ya Diamond na Harmo, zilianza chokochoko, ulianza ugomvi wa chini chini, yalianza mazungumzo baina ya Harmo na management ya WCB na vitu kama hivyo. So hawa waliopo kwa Harmo sio kwamba, ndio maana nimekuambia confirmed wameondoka.
Hapo ndo unaponipaga utata ujue
Confirmed wameondoka, haijawa announced, lakini tayari wako kwenye process ya kumaliza swala la kimkataba kabisa.
ya kumalizana.
Kwa sababu mtu uliyesaini naye mkataba ana mwanasheria na wewe una mwanasheria. Kila mtu anatakiwa akae kwa pande zake, angalie yuko salama, kwa sababu kuvunja mkataba sio jambo dogo. Watu wanachukulia rahisi, lakini kwa sisi limeshatuumiza sana. Kwa hiyo unapovunja mkataba ni lazima ujidhatiti, uhakikishe hakuna kipengele chochote kitakachokubana au kukuingizia hasara wewe au kuja kukufunga. Then ukishakuwa satisfied na vipengele vyako, ndo unaenda sasa una terminate contract
Hivi kumbe mambo yanahitaji kidogo umakini, kwa sababu unajaribu kusikiliza afu nahisi kama vile kuna mengi sana tujui watu.
kabisa. Nishawahi kuvunja mkataba sehemu kiholela, ilikuwa 2019, 19 ya 2019 nilivunja mkataba sehemu kiholela tu. Nimeamka asubuhi bana, sitaki fanya mambo yako, mimi nafanya, sitaki kuwa chini ya management. Nililipa milioni 10
Do! Hiyo ilikuwa ni adhabu sasa.
kabisa, nililipa milioni 10. Tena milioni 10 nimetoka kuifanyia kazi sehemu. Kuna tamthilia yangu ilikuwa naruka Star Times. Nimetoka kuifanyia kazi sehemu. Nimepata, ilikuwa zaidi ya milioni 10.
Lakini ukiangalia zile gharama kulipalipa na nini,
By the way, si mnakuwaga location na watu wengi sana.
Of course. So nilivyo terminate contract ndio ikanigharimu kulipa fidia ya milioni 10. Yeah, so ikaniacha empty.
Kwa hiyo tunaweza tukaona sasa kuna umuhimu wa watu wanapohitaji kutoka sehemu wakae kisheria, waweke mambo, maongezi yakae sawa. Country Wizzy aliongea last time akasema inabidi ukae na mtu uongee naye kama nilivyofanya, nimekaa naye, nimeongea naye, tumemalizana, we are peace.
Yeah, kabisa, na ndio njia sahihi ambayo haitaumiza management uliokuwa nayo, wala wewe mwenyewe msanii hautaumia, kwa sababu mmekagua vipengele vyote, kila mtu yuko safe, okay. Au if kila mtu hayuko safe, mnaweza mkavunja mkataba kwa makubaliano kwamba hata kama nakudai, hata kama unanidai, hata kama kuna vipengele vinakubana, sisi kwa moyo thabiti tumekubali, tumeridhia kuondoa zile gharama zote zilizokuwepo ambazo mtu yote anapaswa kulipa kirafiki, na tumemaliza swala in peace. So mkienda kwa system hiyo haichukui muda, lakini kama kuna mmoja anahitaji kujiridhisha pale, mzee, lazima ita take more than 2 months, 3 months, 1 month kabisa sometimes.
Mpaka wanie. Mwanasbido nina mwanasheria ambaye hajasomea hii kitu. Ananipa story hapa Mr. Pimbi. So bwana, unajua unanipa kigugumizi kwa sababu Killy na mkubali abaki Kondegang, Cheed na mkubali abaki pale, kwa sababu Kondegang wasanii ambao inao nadhani na Harmonize ambaye ndo man, ndo top pale, tuna mrembo wangu kabisa Angela pale ambaye naye pia ni mnoma sana, lakini pia tunaye Ibra ambaye ndo zao la kwanza la Kondegang, tunaye Killy ambaye inaaminika kwamba ni noma, tuna Cheed ni hatari. Then Country Wizzy ndo alikuwa anaonekana ndo icon pekee ya kupeleka mziki wa Kondegang kimataifa kwa aina tofauti. Nishapiga nayo interview kama sijakosea, ukaniambia miongoni mwa watu ambao wamesign na wanasema kama ni wachezaji, amesajili mchezaji akagonga penyewe alikuwa ni Country Boy. Sasa unazidi kuniumiza kichwa.
Yeah, sikuumizi kichwa, ila ndo hali halisi ambayo haipingiki. Wale vijana wako kwenye process ya kuterminate contract. Kwa ndo maana nakwambia confirmed they out. Kinachosubiriwa ni swala la kimkataba likae sawa, alafu watatangaza.
Mnazipata wapi za ndani kabisa? Kwa sababu nakumbuka Juma Lokole pia alidokeza mwanzoni, nakumbuka kabla hata sijapiga interview na mtu mwingine nilikuwa namhitaji pia nipige naye, akadokeza akasema, jamani kimeumana huko, Country out, Killy out, Cheed out. Na we pia ukadokeza, leo naona Country out. Leo unanipa confirmation kwamba kuna possibility zaidi ya 90% Cheed out, Killy out. Za ndani kabisa. Inabidi nianze kulikolo misemo yenu. Za ndani kabisa mnazipata wapi?
Mimi nadhani kila mtu ana washikaji, kila mtu ana familia. Mimi nikihitaji kuterminate mkataba sehemu, lazima nitashirikisha familia yangu, lazima nitashirikisha marafiki zangu ambao ni wa karibu, wale ndo wanasambaza.
Watu wa karibu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.